Sasa tuseme tu kweli, Edu sasa mnamuulizia nini? Wale nyinyi mnapenda tu kutafuta watu maneno bana. Sasa jana kulikuwa na zile ma interviews za IEBC wanatafuta ule commissioner. Watu kadhaa walijitokeza pale hivyo, na kama kuna ule mwenye amebamba wasee ama ndiye ameshtua watu ni bazenga fulani yako hapa anaitwa Edward. Sasa Edward akifanya oral examination ama ndio oral interview aliulizwa aje ati ni watu wangapi walikuwa na contest kukuwa presidential candidates lini 2022. Lakini sasa bazenga unaweza kaa hivi udhani alijibu. Kumbe yeye hajui mazee, alinyamaza akanyamaza akifikiria hiyo mambo, akafika mahali akasema they were quite a number. Lakini sasa tuseme tu kweli, si hiyo ni kama unaenda mahali kukuwa principal wa shule alafu uanze kuulizwa 2022 nani alikuwa best performing student, 2022 nani alifanya hivi bana. Juu sasa huyu bazenga hiyo siku inaweza fanya watu wamdisqualify, si ndio? Mimi hata nikiangalia vizuri kulingana na mimi, huyu bazenga Edu kwanza apatiwe hiyo kazi kwa sababu yeye ukimwangalia kama ajui hata ni watu wangapi walikuwa wamevai, inamaanisha huyu bazenga ni mtu mwenye hata ajui stories za elections vizuri sana, like kutoka nyuma. So yeye atakuwa anafanya kazi yake from hapa mahali penye tuko kuenda mbele, lakini huyu bazenga kuja kusema hayuko rada, wanga ni very bad bana. We IEBC commissioners, mimi na root for huyo bazenga, hiyo selection panel mimi na root for huyu bazenga mazee. Edu bana apate hiyo kazi, hata labda alikuwa akumbuki. Unajua pia sometimes unaweza enda interview alafu umetense mpaka umesahau kila kitu. Wewe kwani hujaenda exam room, umeona swali exam imepotea, izito aje, answer imepotea, lakini ukishatoka hapo after umesha submit kwa zile za ayayaya, walai bana, hapa hivi ni noma. Na pia tuseme ukweli, angeamua hata kusema wawili. Unajua ilivyo vile alisema they were quite a number juu si ni Rao na Ruto peke yake ndio walikuwa wanazoza au sasa ndio walikuwa zile farasi. Hao wengine Wajackoyah na Mwaure hata labda yeye hakuwa anawakumbuka ile vizuri. Lakini pia tukikuanga tu serious, mtu anaenda kunini IEBC commissioner anafaa kujua hizo vitu, ama hawa watu walikuwa wanamuuliza hizo maswali walimkuia tu mkali bure. We Edu, big up mazee, mimi na Ruto tupate hiyo kazi.